Mwanamuziki kutoka pale nchini Marekani ambao anajulikana kama Lil Baby ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana pale nchini Marekani, lakini jana siku ya Ijumaa tarehe 3 Januari mwanzoni kabisa mwa mwaka wa 2025 ameweza kuachia albamu yake ambayo inajulikana kama Wham, yani WHAM, Who Hard As Me, moja katika albamu ambazo alikuwa na matarajio makubwa sana za albamu hiyo kufanya poa sana, na amesema albamu hii inakwenda kuwa tofauti kabisa na the way ambavyo alikuwepo kabla, the way ambavyo mashabiki zake wamemzoea, the way ambavyo ana release albamu zake. Hii itakuwa ipo tofauti kidogo na albamu nyingine zote. Ikiwa ngoma imeshiba makopo 15, yani tracklist yake ina ngoma 15 ambazo zimehusika kwenye albamu yake ya Wham, moja katika albamu ambazo watu wengi wamekuwa wakizisubiria kwa hamu sana. So mi nataka nikusogezee tracklist yote ya ngoma zote ambazo ameweza kuziachia katika albamu yake Lil Baby, moja katika track ambazo zimefanya poa sana ndani ya masaa 24, yani ndani ya masaa 24 ni ngoma ambazo zimekuwa na namba kubwa sana. Ngoma zote 15 zinaonekana ni ngoma ambazo zimefanya poa sana. Ikiwa track namba 1 ambayo imehusika kwenye album ya Lil Baby inajulikana kama Listen Up, moja katika kazi ambazo zimehusika mwanzoni kabisa, ikiwa ni track namba 1 katika album ya Who Hard As Me, moja katika albamu ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa sana. Lakini pia namba 2 itahusika ngoma ya kwake Lil Baby akiwa amemshirikisha Young Thug akiwa pamoja na Future. Ngoma inajulikana kama Dumb Dumb and Dumber. Atahusika pale Young Thug pamoja na Future, moja katika wasanii wakubwa sana pale nchini Marekani. Tunamjua Future kama moja katika watu ambao wana produce hit kali kabisa za rap, moja katika wasanii ambao kwenye upande wa hip hop wanafanya poa sana. Lakini pia itahusika track namba 3 ambayo Lil Baby ameweza kuimba mwenyewe. Ngoma inajulikana kama FU2X, moja katika kazi ambazo pia zimepokelewa vizuri kabisa. Track namba 4 inakwenda kwa jina la I Promise, moja katika kazi ambazo pia amehusika mwenyewe, hakumshirikisha msanii yoyote. Inahusika track namba 5 inajulikana kama Red Bone, moja katika kazi ambazo amemshirikisha Glorilla, moja katika wasanii ambao pia wanafanya vitu vizuri sana pale nchini Marekani na ana kijiji chake kikubwa sana, yani bado ana wafuatiliaji wa muziki wake, yani mashabiki wengi sana. So amehusika katika album ya Lil Baby ambayo inajulikana kama Wham. Lakini pia track namba 6 itakuwa inajulikana kama By Myself, moja katika kazi ambazo amemshirikisha Rod Wave pamoja na Ralo. Hii hapa ni chemistry moja kali sana, yani wakikutana watu bwana, lazima kinatoka kitu kimoja kikali sana. So itahusika pale katika album yake ya Lil Baby ya Wham. Lakini pia track namba 7 inajulikana kama Due for a Win, moja katika kazi ambazo Lil Baby ameamua kuchinja mwenyewe. Kopo moja bovu sana, kopo ambalo limeenda sana duniani. So itahusika ngoma ya kwake Lil Baby inajulikana kama Stiff Gang, moja katika track ambazo zipo namba 8 pale katika albamu ya kwake Lil Baby. Lakini pia namba 9 itakuwepo ni So Sorry, moja katika kazi ambazo pia ameamua kuhusika mwenyewe pale. Ipo kazi ambayo atakuwa amemshirikisha Travis Scott ambayo inajulikana kama Stuff, moja katika kazi ambazo Lil Baby amefanya poa, pia amechinja sana humo ndani. Lakini pia Travis Scott hakuonesha unyonge, pia aliwakilisha kinomanoma. So itahusika pia ngoma ya kwake Lil Baby inajulikana kama Say Twin. Yapo ni kazi ambayo amehusika mwenyewe, yani hakushirikisha msanii yoyote yule kutoka pande yoyote, yani ameamua kuchinja mwenyewe, ameamua kuumiza mwenyewe, au vipi bana? So itahusika pia track namba 11 inajulikana kama Free Promo, amehusika mwenyewe pia, moja katika kazi ambazo ziko fresh sana. Kwenye album ya Lil Baby itahusika ngoma ambayo inajulikana kama Outfit, ngoma ambayo amemshirikisha 21 Savage, moja katika kazi ambazo ziko fresh kabisa, ngoma ambazo ziko vizuri kabisa. Nenda kaisikilize, afu utakuja kuniambia hapo kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho amegundua kutoka kwenye ngoma ya kwake Lil Baby pamoja na 21 Savage ambayo inajulikana kama Outfit. So itahusika ngoma namba 13 ambayo inajulikana kama Drug Talking, moja katika kazi ambazo amehusika mwenyewe pia Lil Baby katika albamu yake ya Wham, moja katika kazi ambazo zimesubiriwa kwa hamu sana na zimeweza kufanya satisfaction, yani zimeweza kuwaridhisha mashabiki wake katika kazi ambazo ameweza kuzifanya ndani ya album ya Wham. Lakini pia track ya mwisho, track namba 15 itakuwa inajulikana kama Street Coder, moja katika kazi ambazo amehusika mwenyewe, ameamua kuchinja mwenyewe kabisa pale kupiga conclusion ya albamu yake ya Wham, yani Who Hard As Me. So album ya Lil Baby imeweza kuonesha matokeo makubwa sana Ndani ya masaa 24 tu. Yani ni album ambayo inakimbiza kinomanoma, lakini pia kwa muda mfupi tu baada ya kuachiwa, ambapo ameiachia jana siku ya Ijumaa tarehe 3 Januari pale mwanzoni kabisa mwa mwaka wa 2025. Moja katika kazi ambazo zimeondoka sana duniani ni ngoma ambayo inajulikana kama Do for a Win, ambayo amehusika Lil Baby mwenyewe, hakumshirikisha msanii yoyote, ambapo ina jumla ya watazamaji 236,000 ndani ya siku moja tu, yani ndani ya masaa 24 imeshafikisha 200,000. Lakini pia kuna ngoma ambayo inajulikana kama I Promise ambayo ina 216,000 viewers ndani ya masaa 24. Hii ni ngoma ambayo ameweza kuhusika mwenyewe pia. Lakini pia kuna ngoma ambayo inajulikana kama Dumb Dumb and Dumber ambayo amemhusisha Young Thug pamoja na Future. Hii ngoma bwana ina watazamaji 792,000 viewers ndani ya masaa 24. Moja katika kazi ambazo zimeondoka sana. Lakini pia kuna ngoma ambayo inajulikana kama By Myself ambayo amemshirikisha Rod Wave pamoja na Ralo ambayo ina jumla ya watazamaji 349,000 ndani ya siku moja, ndani ya masaa 24 imeshagusa 300,000 pale. Lakini pia tumeziona laki mbili mbili nyingi, lakini pia 700,000 ile pale tumeiona. So kuna ngoma ya Free Stuff ambayo amemshirikisha Travis Scott ina jumla ya watazamaji 254,000. Moja katika kazi ambazo pia zimekuwa na mapokezi makubwa sana, watu wanaikubali. Lakini pia katika kazi ambayo amemshirikisha Glorilla ina watazamaji 198,000. Moja katika kazi ambayo inajulikana kama Redbone. Lakini pia bila kusahau Say Twin ambayo ameimba mwenyewe pia ina watazamaji 132,000 kwa siku moja tu. So zipo kazi nyingi ambazo kwake ziliondoka sana, hata ile kazi ambayo amemshirikisha 21 Savage ambayo inajulikana kama Outfit imefikisha jumla ya watazamaji 225,000 kwa masaa 24 tu. So album ya Lil Baby ni moja katika album ambazo zinakimbia sana na ni moja katika album ambazo zitakuwa na matokeo makubwa sana. Just imagine ndani ya masaa 24 kuna kazi ambayo ina 700,000. So hii ni kazi ambayo inaonekana leo leo tu inaweza ikagusa M. Yani ni moja katika kazi ambazo zinakimbia sana. So mapokezi ya album ya Lil Baby yamekuwa ni makubwa sana, lakini the way ambavyo ameweza kuandaa mashabiki zake kuipokea albamu yake imekuwa ni tofauti kidogo. Alikuwa mtu wa kuwatabiria ya kwamba albamu itakuwa poa sana, lakini pia watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu kutokana na vile ambavyo Lil Baby alikuwa akifanya tangu enzi za nyuma katika ngoma zake ambazo zimepita. Ni mtu ambaye anadondosha mawe kwelikweli. Makopo ambayo yapo kwenye albamu ya Wham ni makopo ambayo yapo ni ya moto sana, moja katika kazi ambazo zimeondoka sana na zinafanya poa kabisa. So mi nataka uniambie hapo kwenye uwanja wa comment the way ambavyo Lil Baby ameweza kutuandaa kusikiliza albamu yake ya Wham ndo the way ambavyo imeweza kupokelewa. Je, unaonaje promo pamoja na product ambayo imeweza kutoka? Just nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TZ.